Taarifa. Unadhani kwa nini maudhui hii? Bahati nzuri sikuijua, ndo hapa alikuwa ananong'oneza Sheikh Nuruddin mada yako hii. Kaambia sisi bwana Mandengereko kule kwetu kuna samaki twamuita perege, na perege ukimtia kwenye maji huwezi kumfundisha kuogelea. Kwa nini mada hii? Kwa sababu kiasili tuna maneno mawili kiasili, tuna nabaun na tuna khabarun. Ndiyo maana ililetwa mada hii naba, na ndiyo iliyokusudiwa hapa, tukio zito lenye kushtua au lenye kuvuruga vichwa. Kuna taarifa tu ambayo haiwezi ikatushughulisha, ila wenye matatizo ya akili au hawana kazi ya kufanya watahangaika na habari. Kwa Masawe kuna kunguni, hatuwezi kujadili kunguni wa Masawe, hii ni habari. Lakini ikitokea taarifa inasema Mziwanda kafa, tulia. Mziwanda gani? Inawezekana yule mwanamuziki. Hiyo ni naba. Usije ukajitwisha jamani, Mziwanda kafa. Hawa akina Mziwanda wako wengi, hiyo ni naba. Sasa Sheikh Nuruddin alipoleta maudhui hii, umuhimu wa kuchuja na kuhakiki taarifa, ameikusudia taarifa inayoitwa naba. Angalia katika Qur'ani, amma yatasaaluna anin nabai, kwa sababu ni kiyama, ni naba. Kwa hiyo tunaposema umuhimu wa kuchuja taarifa, kuzihakiki, tunakusudia zinazoitwa naba. Na hapa tutafanya kikorombwezo cha maudhui hii, maneno haya, wa maafatul akhbari illa ruwatuha. Hii ndo itakuwa kachumbari ya maneno yangu. Wa maafatul akhbari illa ruwatuha. Hizi taarifa hazina shida, shida watoa taarifa. Kashashiba vikombe 7 vya Alqasus Mujarab, anaitoa taarifa asiyokuwa na hakika nayo, huku akiapa kwa majina ya Allah. Ulikuwepo, haoni shida kusema wallahi nilikuwepo. Wacha nitoe mfano, munivumilie dakika 15. Nawaambia watu siku zote, mi gari langu la Kichina kwa ng'au lias likitembea sana ndio linachanganya. Inawezekana ikachanganya nikiwa na dakika 15 ndio nachanganya hapo, utanishtua. Natoa mifano miwili. Kuna baadhi ya watu wanaojulikana kwamba ni wanasuna, wanasomesha na kuwaambia watu masufi wanaabudia makaburi. Hii taarifa ni ngumu na ni mbaya, inakwenda kuchafua Waislamu na kutengeneza chuki. Matokeo yake wale wanaofundishwa inafikia kuwachukia wale kwa sababu ya dini, wameaminishwa masufi wanaabudu nini? Makaburi. Tuvumilie umuhimu wa kuchuja na kuhakiki taarifa, hata kama wapo baadhi wanafanya hivyo. La yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Ukimwona mtu katika ukoo wa kina Mziwanda mcheza ngoma, haitafsiri kwamba akina Mziwanda wote wacheza ngoma. Ukimwona mtu katika mashabiki wa Yanga kamweka bondi mkewe, haina maana kila shabiki wa Yanga ikicheza anaweka bondi mkewe. La yalzamu min alqiyami biljuz'i at-tasmiyatu bilkulli. Lakini mfano wa pili, Masufi wapo baadhi wanawaaminisha wanafunzi wao. Nitumie kwa lugha ambayo jina linalotumika, mawahabi hawampendi Mtume, wanawaaminisha hivyo. Mawahabi hawataki kumswalia Mtume, ni kuaminishana. Hawa wanawaita wenzao waabudia makaburi, na hawa wanawaambia wenzao eti hawampendi Mtume, hawamswalii Mtume. Swala zao zitakubalika? Yupo anayeswali bila kumswalia Mtume? Kwa hiyo ni taarifa za kutengeneza zinakwenda kutengeneza mlipuko mkubwa wa chuki na uadui. Wakati mwingine mtu analisema hili akiamini ni neno la kawaida tu. Kullu alhawadith mabdauha minan nadhar, utasafirisha hapo, chukua hapo, peleka kwingine. Matukio yote haya unaweza ukaona chanzo kikuu kinawezekana kilikuwa ni kuona. Wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari, kama alivyopita mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Ukiona mlipuko mkubwa wa mahala wa moto, basi fuatilia chanzo kilikuwa kicheche kidogo sana, kama ni umeme kiwaya na kiwaya kidogo tu, matokeo yake ukapatikana mlipuko mkubwa. Ni neno gani unalisema mtu akaliona akalichukua akatoka nalo katika jamii, alafu huyo aliyesema inawezekana kuna maadui wanamtafuta. Na kanuni wenyewe wanasema watu wa falsafa, al-a'da'u qaliluna ghaira anna alsinatahum tawila wal ahibba'u kathiruna ghaira anna alsinatahum kasira. Yani kiasili mwanadamu maadui zake ni wachache sana mwanadamu, lakini Mungu amewapa ndimi ndefu, akisema zinavuma utadhani ana maadui wengi. Hata kwenye siasa vurugu mnazozisikia hizi, watu wenyewe, kikundi cha watu fulani, hata kwenye pakacha wanajaa, lakini kwa sababu wana ndimi kubwa, mnaweza mkasema Watanzania wote wanasema, lakini kumbe Mungu ametengeneza kiasili wapenzi wa mwanadamu ni wengi, lakini hawajajaaliwa ndimi za kusikikwa. Sasa ukisema neno bovu, kuna hatari wakajitwisha maadui, ikachafua hali ya hewa. Tuwe makini sana. Hata hawa waliotajwa hapo wako live, wazee wa live. Wakati mwingine hawa nao ni shida hawa. Wama afatul akhbari illa ruwatuha. Nimeambiwa kubaki dakika moja. Usikubali kuletewa jambo ukajitwisha kabla la kulijua kuna nini. Anakuja tu mtu anakurupuka, anakuja anakupa bahasha. Kuna kiasi gani? Milioni 2 shekhe, ya nini? Kwa nini mimi na sio kwa jirani? Kwa nini? So unapewa tu bahasha unajitwisha. Inawezekana anakulainisha, anataka akutume katika mpango wa kumuua mtu au. Umakini, tuchujeni taarifa, tuziseme na tuziandike zile ambazo tuna uhakika nazo. Mtu mmoja alisema, wama min katibin illa sayafna wa yabqa ad-dahra ma katabat yadahu fala taktub bikaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu. Hayupo mwandishi yoyote aandike anachokitaka, sawa wa habari au sisi wazee wa simu, isipokuwa ajue mwisho wa siku ataandika anachokiandika, lakini lazima atakufa. Lakini kitaendelea kusalia milele katika ulimwengu kile ambacho walikiandika. Wewe umekufa, uliandika nini? Umeacha nini? Kama uliacha matusi na kashfa, umeondoka, umebakisha kashfa, watu wanaendelea kusoma. Maana yake hii, unaendelea kuvuna asasi yako. Bas, fala taktub bikafika ghaira shay'in, usikubali kwa kutumia mkono wako kuandika isipokuwa kile ambacho yasurruka fil qiyamati an tarahu. Mwisho, nimechukua kama dakika 3 za ziada, Nilishamwambia Sheikh Kishki naweza nikapora hata nne, lakini mwisho niwaombeni walimu zangu, wazee wangu, mashehe zangu. Mwisho, kuna watu wanaamini sisi tunasema haya eti kwa sababu Mama Samia ni Muislamu. Tuendelee kuwa tulivyokuwa, hata akija rais Mkristo, tuendelee kuipambania nchi yetu. Baba yangu Sheikh Twaha alisema hubbul watani minal iman. Tusimame hapa kwa sababu sisi nchi yetu ni amani. Sheikh Alhadi amesema kuna watu wanatusifu na kutuchafua eti Waislamu dini yao ya ugaidi. Tuwakatalie kwa vitendo. Sisi si magaidi. Uislamu ni amani. Na tunapofikia kudai haki zetu, tudai kwa utaratibu aliotuachia Bwana Mtume Muhammad. Sina maana kwamba hata tukifanyiwa jambo baya tushangilie. Tudai haki kwa misingi tuliyofundishwa kwenye dini yetu. MC Maalim Haruna maarufu Lipumba alisema njia nyepesi ya kutoboa ni kuishi kwa kitabu na sunna. Hadha walikulli jawadin kabwa walikulli sarimin nabua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.